Maumivu yanatesa moyoni, mwili mzima, shida ni moyo, moyo maumivu.
Jamani, ninakia kuomba kuchumvi nisaidie na kachuvi ka kidogo ka kuolezesha chakula.
Maumivu yanatesa,
Au kama tena chumvi ni makosa. Si bajirani wanasaidiana.
Sina chumvi.
Sasa basi nenda lomba mama Kaini.
Maumivu yanatesa moyoni, mwili mzima, shida ni moyo, moyo maumivu.
maumivu yanatesa, maumivu moyoni,
Maumivu yanatesa, maumivu moyoni.
Mloko wangu kani nimekuita hapa nijua maneno yenye niko asikia mkartie mashosho shosho. Ni kweli ni bongo shumie bishanyanguka masikio mba ndugu yangu. Mbona ukukua hivi? Hivi yenye niko nasikia ni kweli wala ni bongo? Mimi napenda uniambie. Mimi napenda uniambie juu mie siko nasikia mzuri. Mloko wangu.
Dada. Nilijua tu kama ndio umeni. Maka tu sio uliniambia uko unanitafuta. Ndio nilijua tu kama ndio uko unanitafuta. Vibako nakwambia ni kweli. Haiko bongo. Na haiko ambali mwenye alikia kuambia ni bibi yake. Mie ndio. Niko na nisha kuwa naye. Na haiko hata mimi wa kwanza mwenye mimi natola bwana wa watu. Mimi niko mkubwa, mimi najua penye niko ndani. Siko tena mtoto ngizo unaniwazia. Mimi najua penye niko ndani na ninajielewa. Wewe akose ningekwambia tu wewe visikulume na visikusumbua hata. Kisha kumwisho utajionea.
Maana unafurahi ile maisha? Unafurahi?
Me dada, mbona sio ni shida? Sikuachiwa tu inakuwaka. Bwana naacha mwanamke anaenda tafuta mwingine. Sasa mimi sione shida ya kabambi pale.
Maana ile tu njo maisha yenye unafurahia. Njo maisha yenye unafurahia ile.
Mimi sione tabia ya kusumbua pale dadangu. Akose tu ningekwambia tu wewe uniachie vile, unione na macho. Utajua venye niko ndani kama ni vya mzuri kama ni vya mbaya.
Ye vinalilisha batoto vinachekesha bakubwa.
Baba. Okay dadangu,
Maumivu yanatesa moyoni, mwili mzima, shida ni moyo, moyo maumivu.
maumivu yanatesa, maumivu moyoni.
Maumivu yanatesa, maumivu moyoni.
Maumivu yanatesa moyoni, mwili mzima, shida ni moyo, moyo maumivu.
Hodi. Hodi humu. Monica vikoe. Wanjua banasemaka ke mu maisha inaomba kuchukuliana na mutu anajitia place ya mwingine, na hii dunia ni mwalimu imeshanifundisha kabisa, nimepata grade na lisansi nishaipata. Sasa Monica, mimi nakia kuangalia juu ya bwanangu.
Hivi mbele uvuke pale vile uliwaza kwanza juu ufike hapa. Hmm? Nakiangalia mwanangu Jimmy leo ndio najua valere yake sasa. Eh? Si wewe ndio ulikuwa unakamata Jimmy sa mtoto unamkamata sa kikoropo.
Hakuna jua maana yake. Leo ndio najua kama ni bwana sasa. Sasa nimemkamata umejua kama ni bwana.
Mu maisha kila kitu kinafikaka na mimi naweza omba tu unisamee paske ujitie njo place yangu, uangalie mwangu. Mungu ni umu na mwako umu. Ujitie njo place yangu ikiwa njo mie, unaweza fanya nini vraiment?
Mie kama ni wewe ninashitia place yako. Mimi naweza comprendre toujours binafikaka. Na ingine nikwambie hivi. Iko uma analala. Shere anachoka sana. Unaweza enda utamwona saa ingine. Anachoka. Amaliza kazi, tumepumzika. Unaweza toka. Jami toka kwangu.
Monica,
Unataka natia machozi? Ningekwambia machozi nishakalia, unaweza nisikilia wewe kwanza na huruma.
Monica hapana. Monica sio place yangu. Ingekuwa njo mie, wala si viatu vyangu Monica. Ule ni bwanangu. Hata kama nilikuwa namfanyia vile yote me, ushuke ni bwanangu.
Alikuwa bwanako, sasa hizi siku ni bwanangu. Situachane kwanza makazi. Acha pumzika na mimi kwanza nichokesha, kichoka narudia kwako. Na nishamchelewesha, tutaonana kesho.
Monica, ona Monica. Monica.
Maumivu yanatesa moyoni, mwili mzima, shida ni moyo, moyo maumivu.
Maumivu yanatesa, maumivu moyoni,
Maumivu yanatesa, maumivu moyoni.
Maumivu yanatesa moyoni, mwili mzima, shida ni moyo, moyo maumivu.
ukosefu wa maisha.
Mama nilimwacha kule iko bien, hakuna probleme, seulement que vitu kwa sikia kwa masikio ndio vitamtosha akose pa nafasi.
Yes.
Histoire zako zinavuma sana Monique.
Maraba hii maneno. Mbona kila mtu marasha maraba? Na nyinyi mshaijua hata. Juu dada nani nikalisha hapa sasa hivi. Mie bandugu ni akuse nikwamilishe sasa wewe kweli juu wewe njoo mzazi wangu sasa kuficha kitu. Me ile yote ni bongo, ni bongo.
Aingekosa si maneno ya kuvuma. Maneno ya kuvuma inapaswa tembee fasi yote. Naambia kweli utanificha nani mwingine motambia kweli? Sema kweli Monique. Mimi ndio nilikuzala.
Hao kusema sema muule bwana nilimtoroka shoko bwanangu hapana. Manake vilikuwa hivi. Mimi yule bwana nilimkutana ka nje usiku na niko naenda kuese. Nikimkutana nalala mbele ya mlango. Mbele ya mlango mubusiku vyake alimfukuza. Kisha bwana bibi kwa munyumba bwana yeye analala nje. Mimi nikamsikilia huruma nikikamata bwana, nikimlamusha nikimwambia aingie munyumba tutaongelea munyumba. Jimmy mbona uko nje? Mwai katrero uko nje, mbona uko sana unalala hapa? Bibi alimfukuza. Nikikamata bwana ameingia mnyumba. Asa mimi sasa alinielezeaka ngizi kwa bibi yake anamtesa na kweli nilikuwa naona ngizi bibi yake alikuwa anamfanyaka. Kwa sasa anafika bibi anafika mnyumba analewa pale bwana njoo afike analewa. Bibi njoo anakuya analewa anamfukuza. Anamkamata saa mtoto maana hakuwa na mheshimiaka saa bwana. Ngizi bibi anaweza kamata bwana mnyumba na japo bwana njoo kichwa familia. Mimi nikiona ngizi niko kwanza huku nikiita kwanza bwanangu nilienda ongelea naye kule Minova Musantre nikimuita nikimuelezea vyote akisema haina shida. Ndio nimefanya nini? Nikimsaidia vile babangu ngizi naona zikamata mtu unamuweka mumwako.
Ndio.
Na ile roho ya upendo ya mnakuwa nayo na mimi ndio nilifanyaka.
Asante. Roho yako temwe. Sitakutia kisu kushingwa, sio naambia kweli fe nini mele yote ni probleme. Wana mwenzako mlalishe mwako. Ae.
Haiko bwana yako, probleme gani? Mbona siwezi kuwa verite kwa vile?
Mie papa njo kweli ile. Mie na njo kweli ukijisikia hata njo kweli mie mi siwezi kuficha, nikufichie nini basi?
Merci. Juba linambia vile vyote. Mimi nasikia na bwana kule na panike, mimi nakosa kani mali njoo ndarudisha kama nikamati samani ya mtoto wako kwangu. Mimi nasema mbona mtoto Monica kwaka hivi? Hivi litoka wapi make ni mastori ziko zinapita tu sa vile marezo sijue gani gani gani. Ah. Monica usinipatishe haya.
Naye tosha. Mie papa mi siwezi kupatisha. Nishaongea na bwanangu.
Usinipatishe haya Monica.
Nishaongea na bwanangu.
Ah.
Tushaongea naye vyote, niko sama hii posho atakuya.
Merci. Kama ni vile tu, kama ni kweli ninatoka muroho yako, kamata mkono wako mama. Mungu akusaidie mkweli yako.
Ndio papa.
Merci. Avyombo leo uwe bunyumba jwa bwerewere ya dunia.
Maumivu yanatesa moyoni, mwili mzima, shida ni moyo, moyo maumivu.
Maumivu yanatesa, maumivu moyoni.
Maumivu yanatesa, maumivu moyoni.
Maumivu yanatesa moyoni, mwili mzima, shida ni moyo, moyo maumivu.
Ukosefu wa maisha, kukosa mchumba, kukosa mtoto,
Ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu, moyo maumivu.
Maumivu yanatesa moyoni, mwili mzima, shida ni moyo, moyo maumivu.
Maumivu yanatesa, maumivu moyoni.
Maumivu yanatesa, maumivu moyoni.
Papa, ka nimekuita hapa, babangu mimi nateseka. Tena papa, mimi nateseka sana mwa hii nyumba. Make nishavumilia juu banasema nyumba ni kuvumilia, mimi babangu mimi nimechoka. Papa, nishachoka. Make njo inena demo hii. Baba Crispe akwe tena na mie hapa. Anaanza bakia mwa hii nyumba hapa ya jirani ya ule mtoto wa Murongo. Papa, bibi bananioneshela hapa mimi njo shamba. Minjo Crispe anagonjwa kila siku, minjo namutunzisha papa. Make wananitesa. Iyo wananienda kwa nionyesha make nguniletea fujo kila siku hapa kwangu. Basi wangekamatana basi baende waishi mbali. Me kila kitu ni mie mwa hii nyumba na wanashaenda ashabakilia mulu. Nimesema mwe nikuite kwanza babangu nikwambie juu bisha niluma kuro nishachoka papa. Nishavumilia nishachoka.
Sasa msika wangu bia uko nasema nimevisikia, kumbe hakuna mashauri mimi naweza kupatia kama siitishe murongo. Na ule msika wake nikushaurie ni biko pale juu, hata kama nakushauria wewe peke inaweza kuwa uko unaniambia maneno ya bongo, lakini kama murongo yuko pale na ule msika wake mimi naweza pata cha kusema. Ameona sasa vile ni wabuyana kukushinda. Wewe mwanamke kabisa uyana hivi, eh?
Unaonekana matako mzuri, sura mzuri. Aka kamoniki, aka Moniki. Ah, si mtoto wa Murongo huyu.
Papa sinjo ule make niliona mimi siwezi faa kitu wala siwezi faa decision mubaya juu mimi papa mimi wako nionyesha nishateseka.
Sawa.
Nilikuwa sema hata nalunguza paka ume umwe nianze kuambia kwanza nisikie fanya madega na ujue.
Mbo, sawa. Hivi nitajikaza kabisa niite Murongo na ule musika wake tuikale mbele ya wanaume tuwapatie shauri tuko pamoja.
Papa pale ukafaa vile utakuwa umefaa ya maana. Juu bila ile mimi sijui nafaa nini papa, mimi nishateseka. Mtu kuishie peke na uchunge watoto kila kitu kwa mtu aiko muzaa.
Jua nataka kuchezea kuvile. Hikukule tu na bwana wiki shiriki dodika mzuri hivi.
Basi naona vile vyote.